Kaunti ya Kilifi.
Asante sana Ruth Sarmwei. Wanasema siku zote utavuna utakachopanda. Kwa hivyo hii mbegu ni muhimu sana heko kaunti ya Kilifi. Tukisalia papa hapa ni kwamba kaunti ya Kilifi inajivunia kuwa na utajiri wa hali ya juu wa vivutio vya watalii, na vile vile kuna fukwe za bahari Hindi ambazo zimekuwa maeneo bora sana ya mnyama kasa kutaga mayai yake. Na katika eneo la Mtwapa, jumba la Mtwana, kuna kasa mmoja ambaye amekuwa akirudi eneo moja kwa miaka 8 kutaga mayai, anasaidiwa kuyaangua na kuwapeleka wale kasa wachanga baharini. Hapa watalii wanapenda kupatembea sana. Hata wewe ukitazama taarifa hii ya Kevin Mutai utaipenda.
Ufuo huu karibu na magofu ya jumba la Mtwana, eneo la Mtwapa, kaunti ya Kilifi, kwa muda mrefu umekuwa makao ya kasa kutaga mayai. Kasa hao wanafika hapa na kutaga zaidi ya mayai 100 kila mmoja kabla ya kurudi zao baharini kutafuta lishe na kubarizi. Na sasa hapa kuna zaidi ya viota 150.
They come and they lay. 2 weeks later they come back, they lay again. 2 weeks later they come back and they lay again. 2 weeks later they do it 6, 7, 8. We've had one do it 9 times this year. 9 times, over 100 eggs. And then they go away for 3 years. They don't come back again. And after 3 years they come back and they start laying again. And they lay that amount of eggs and then they go again. We've had some come back now, how many? For 9 years now, one has been coming back every 3 years.
Hili huenda likawa ajabu kwako. Mayai huchukua takriban siku 60 hadi kuanguliwa, ikisemekana kuwa iwapo kutakuwa na joto zaidi, basi idadi kubwa ya vitoto vitakuwa vya kike, na iwapo msimu ni wa baridi, basi vilevile vingi vitakuwa vya kiume. Hapa watoto 103 wa mnyama huyo wa baharini waliachiliwa, ikawa mguu ni ponye, kwani ndio mwanzo wa masaibu ya malimwengu yameanza kuwakodolea macho, ikiwemo hatari kwa maisha yao.
You know, the most dangerous part for these turtles is from the nest to the sea. From the nest to the sea, they have crows, they have herons, they have dogs, they have people, they have crabs. Crabs are the worst. Every crab will kill one turtle. So there are much more than 100 crabs on the beach. So when these turtles go down on their own, they just get killed by crabs.
Hata hivyo, kuna wengine zaidi ya 80 ambao walikufa baada ya kiota chao kuingia maji kutokana na mawimbi yaliyopanda baharini Hindi.
Jana usiku maji yakajaa kupita kiasi, yakaja yakachimba chini, yakaingia kule ndani kwenye shimo. Sasa wale watoto wakanywa maji na wengine mengi mayai yaliharibika na watoto wote wakafariki.
Zaidi ya vitoto kasa 70,000 vimeachiliwa tangu shughuli hii ya uhifadhi kuanza miaka 10 iliyopita, hatua ambayo imeboresha idadi yao. Licha ya juhudi hizo, kuna wavuvi wanaowawinda kasa hao hasa kutoka mtaa wa Kanamai kutokana na nyama na viungo vingine vya mwili vyenye thamani kubwa.
Hao wanajua tayari ni nyama. So unajua Afrika kwa kupenda nyama nao. Sasa wanajua tayari ni nyama. Sasa walikuwa wanatumia kama kitu kama neti. Wanatega ule uzio wa samaki, akija akishikwa pale, basi hao wanakuja wanamchukua, wanamtoa na wanachukua nyama, wanaenda wanauza, nyingine wanakula.
Kuna baadhi wamebahatika kuopolewa baada ya kunaswa na nyavu, ikisemekana soko la bidhaa za kasa eneo la Mtwapa imechangia pakubwa wanyama hao kuwindwa kiharamu. Uchafuzi wa mazingira hasa kutoka kwa plastiki unaendelea kuwa kero kwa kasa kote ulimwenguni, kiasi cha baadhi yao kufariki. Wale wachanga wanataabika pia, hasa kama hawa ambao walibanwa na nyavu siku moja tu baada ya kuaguliwa. Pia wao waliokolewa na kupata nafuu ya kuanza upya safari ya maisha bahari kuu.
Hii takataka ndo zina cause mpaka kasa kama anakuja juu hawezi kuja akataga kwa sababu ya taka zimekuwa nyingi.
They're actually endangered. However, apparently worldwide, the green turtle is coming back. So the numbers are going up.
Kuna wito kwa jamii kuwa katika mstari wa mbele kuwahifadhi kasa, kwani ni miongoni mwa wanyama wanaosemekana wangali wako kwenye hatari ya kuangamia. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Kilifi.